Hapa nitakuonyesha jinsi ya kuongea na mtoa huduma kwenye Justmarket Broker. Ni muhimu kuweza kuongea na mtoa huduma kama utakuwa umeweza kupata na changamoto, kama umeweza kuwithdraw pesa na haijaingia kwenye akaunti yako, pia kama umeweza kudeposit na haionekani kwenye Justmarket account. Kwa hiyo unapaswa kuweza kuongea na mtoa huduma, au kama umepatwa na changamoto yoyote ile pale, unapaswa kuweza kuongea na mtoa huduma, alafu swala lako likatafutiwa ufumbuzi, nawe ukawa umepata ufumbuzi kuhusu hiyo changamoto ambayo umeipata. Kwa hiyo ukipata changamoto, make sure unaongea na mtoa huduma wa akaunti husika au broker husika. Leo nataka niweze kukuonyesha jinsi ya kuweza kuwasiliana na mtoa huduma kwenye Justmarket. Kama umeweza kupata changamoto yoyote, inatakiwa uweze kufanya mawasiliano na mtoa huduma kwenye Justmarket Customer Care. Sasa utakuja utabonyeza hii app yako ya Justmarket, then itafunguka kama hivi. Ikishafunguka utakuja kuweza kubonyeza kwenye menu hii hapa. Okay, utabonyeza kwenye hii menu. Ukishabonyeza kwenye hii menu itakushusha mpaka hapa chini. Ngoja nikuonyeshe walipoandika live chat. Itakuleta mpaka hapa walipoandika live chat. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo ukibonyeza kwenye live chat utaenda kuanza process za kuweza kuongea na mtoa huduma. Nimesema process kwa sababu kuna bot ambalo unakuwa una chat nalo, alafu baadaye ndio itakwambia transfer me to customer care au to agent. Kwa hiyo utaanza hapa kubonyeza walipoandika live chat. Kwa hiyo ukibonyeza hapo walipoandika live chat unakuwa umeanza kuanza kutaka kuongea na mtoa huduma wa Justmarket. Kwa hiyo utasubiri iweze kufunguka. Mtandao kidogo upo slow. Sasa ikifunguka inakuwa kama hivi, kama unavyoona hapa. Hii ni boti. Unaanza chat na boti, alafu baadaye utabonyeza kuwa haujalizika na maelezo ambayo boti amekupatia. Kwa hiyo atakwambia ni kutransfer kwa agent, utasema yes. Kwa hiyo pale utaenda kuongea na mtoa huduma na utamwambia shida yako, afu yeye atakupa maelezo ya jinsi gani ya kuweza kufanya. Kwa kama hapo boti inasema habari, ninaweza kukusaidia. Kwa hiyo hapa utakuja kusema let chat, utabonyeza let chat. Okay. Ubora hapa Justmarket Assistance can chat bot. Natumai siku yako inakwenda vyema hadi sasa. Tafadhali nishirikishe swali lako la kuniuliza. Okay. Kwa hiyo hapa utaweza kuweza kuandika, labda mimi hapa nitaandika, naona system kwa leo hamna, labda leo hapa niweze kuuliza kuhusiana na nini. Labda niandike kiwango cha, labda niandike kwa nini kuweka dola, kwa nini kuweka pesa kwa Airtel Money kiwango cha chini ni dola 10 na kutoa ni dola 20. Ngoja niulize hii swali alafu tuone. Okay.
Hapa ameniambia kiwango cha chini cha kuweka na kutoa kupitia mobile money kama Tigo Pesa kinaweza kulingana na masharti ya mtoa huduma malipo, mpaka ya usindikaji wa miamala na usalama wa fedha. Kwa Tanzania, kwa baadhi ya pochi za simu kiwango cha chini cha kuweka ni hii hapo USD, na huku kutoa kikianzia dola 10. Tofauti hii inahusisha na ada ya mipaka ya kila siku na mahitaji ya washirika wetu wa malipo, na kwa sasa haiwezi kubadilishwa upande wetu. Unaweza daima kuangalia kiwango halisi cha chini cha kuweka katika hii eneo la kuweza kuangalia na uondoaji kwenye app yangu. Okay. Kwa hiyo hapa naona chat na boti hapa. Kwa hapa nimechati moja kwa moja na mtoa huduma. Kwa kama ingetokea ningekuwa maybe na chat na boti, unaona kuna conservation zinakuwa zinakuja hivi ta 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 ta. Kwa hiyo pale utabonyeza kuwa I'm not certified, kwa hiyo atakutransfer tena kutoka na agent. Hapa nimeweza kutoku na agent moja kwa moja. Okay, ngoja nimwambie thank you. Okay, nimwambie hapa, ameniambia kama atakuwa na swali nitaweza kumuuliza. Umeona? Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuongea na mtoa huduma wa Justmarket. Kama muda huo utakutana na system ya boti, utakuwa una chat naye, baadaye utamwambia kuwa I'm not certified. Kwa hiyo akwambia are you certified, utamwambia no. Alafu transfer me to agent, utasema yes. Kwa hiyo utaenda kuongea na agent moja kwa moja. Hapa nimepata kuongea na agent moja kwa moja. Kwa hiyo ni hivi.